Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamad Masauni amesema tayari vyombo vya dola vimeshawatia nguvuni watuhumiwa wa ubakaji na ulawiti wa msichana anayedaiwa kuwa ni mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam. Agasti 4 mwaka huu zilisambaa video katika mitandao ya kijamii zikiwaonesha vijana watano wakimbaka na kumlawiti binti huyo, huku wakimtuhumu kwa kile kilichosikika katika video kuwa anatembea na mume wa mtu. Hata hivyo, katika video hiyo inayodaiwa kuchukuliwa na vijana hao, binti huyo alisikika akieleza anakotokea na kumwomba msamaha mtu aliyetambulishwa kwa jina la Afande. Masauni amethibitishwa kutiwa nguvuni kwa vijana hao leo Jumanne Agasti 6 alipotafutwa kwa njia ya WhatsApp. Katika ujumbe mfupi aliotumiwa kuulizwa iwapo watuhumiwa hao wamekwisha kamatwa, Masauni alijibu kwa kuandika tayari kupitia ujumbe huo huo kwa njia ya WhatsApp. Hata hivyo, Masauni hajafafanua zaidi kwani amesema bado yupo kwenye kikao kwa sasa. Miongoni mwa wadau walioshinikiza serikali kuchukua hatua ni meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob kupitia mtandao wa zamani wa Twitter ambao sasa unafahamika kama mtandao wa X, aliyeeleza tukio hilo na kuwaomba viongozi mbalimbali akiwemo Rais Samia Suluhu Hassan na Inspekta Jenerali wa Polisi nchini IGP Camillus Wambura kuchukua hatua zaidi. Jioni ya jana Jumatatu Agasti 5, Waziri Masauni alisema vyombo vinavyohusika vinaendelea kushughulikia suala hilo kwa mujibu wa sheria. Amenukuliwa akisema, tupo tunalishughulikia, mchakato unaendelea kuwakamata na kuhakikisha tunawapeleka kwenye vyombo vya sheria. Maria Mwita, TZW.